الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nina furaha isiyokuwa na kifani kwa mara nyingine tena Allah kunijalia kuwepo katika Masjid Jibran hapa Mtwapa. Mada yangu ya leo kichwa chake cha habari kinasema, je, una amali ya siri baina yako na Mola wako? Je, una amali ya siri baina yako na Mola wako? Ndugu zangu Waislamu, Uislamu miongoni mwa mafundisho yake, miongoni mwa mafundisho ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kututaka sisi Waislamu tuwe na desturi ya kuwa na amali zetu za siri, matendo yetu ya siri, la ya'lamuha illa Allah, hakuna ajuaye isipokuwa Allah jalla fi ulah. Miongoni mwa sifa za mu'min wa kweli, sifa za wacha Mungu wa kweli, katika amali zao kede kede, amali zao kem kem, amali zao nyingi, wana amali makhsus, amali za siri baina yao na Mola wao. Walidhalika, Muislamu atakayekosa walau amali moja anaijua yeye na Mola wake, hata mke wake, kipenzi chake, barafu wa moyo wake, hani wake, beibi wake hajui, hiyo itakuwa ni mtihani mkubwa sana. Ikiwa hatutokuwa na amali za siri, Hata mwenza wako, mshirika wako, mke wako hajui, ni wewe na Mola wako. Ama ikiwa kila tunachokifanya ni cha dhahiri shahiri, hatuna hata amali moja ya siri baina yetu na Mola wetu, hakika sisi tutakuwa katika mtihani mzito sana. Je, una amali ya siri baina yako na Mola wako? Sikiliza sasa mafundisho ya mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akitufundisha, akituelekeza, akituhimiza, akitusisitiza tuwe na desturi, tuwe na tabia ya kuwa na amali zetu za siri ambazo hakuna ajuae ila sisi na Mola wetu tu. Katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Ibnu Abi Shaiba katika musannaf yake kwa nambari 35768, na ameipokea al-Imamu al-Khatib al-Baghdadi katika tarikhi ya Baghdad 313 min hadithi Az-Zubairi ibn al-Awwam radiyallahu ta'ala anhu, kutokana na hadithi ya sahaba mkubwa kabisa Az-Zubair ibn al-Awwam, radhi za Allah zimfikie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba hakika ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, man istata'a minkum an yakuna lahu khab'un min amalin salihin falyaf'al. Wa fi riwaya man istata'a an yakuna lahu khabi'un min amalin salihin falyaf'al. Wa fi riwayatin ukhra man istata'a an yakuna lahu khab'un khabi'atun min amalin salihin falyaf'al. Msikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, anayeweza miongoni mwenu akawa ana amali njema ya siri kabisa, hakuna ajuae isipokuwa rafi'u samai bila amad, isipokuwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, falyaf'al, basi na afanye hivyo. Mwenye kuweza, anayeweza miongoni mwenu nyinyi akawa ana amali yake njema ya siri kabisa, nyeti kabisa, chini ya carpet, hakuna ajuae isipokuwa yeye na Mola wake tu, basi na afanye hivyo. Hii au huu ni msisitizo wa hali ya juu. Bwana Mtume anatusisitiza, anatukokoteza, anatufundisha, anatuelekeza, anatutaka tuwe na amali njema ya siri kabisa baina yetu na baina ya Mola wetu mlezi. Hilo litakuwa kheri kubwa sana kwetu. Ikiwa kuna mmoja wetu hana amali zake za siri baina yake na baina ya Mola wake, huyo itakuwa Ana mitihani yake. Tusiwe tu siku zote tuna amali za dhahiri, za shahiri, za wazi tu, bali pia tunapaswa tuwe na amali za siri baina yetu na baina ya Mola wetu mlezi. Bali amali za siri baina yetu na Mola wetu ndio inayomata zaidi, ndio inayoweza kukubeba zaidi, ndio inayokubalika zaidi zaidi. Ndugu zangu, katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 1432 min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, na katika hadithi iliyo maarufu na mashuhuri, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Watu wa aina saba Allah atawaweka chini ya kivuli chake siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Katika watu hao saba, Bwana Mtume anasema wa rajulun, na miongoni mwao ni mtu tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha, ni mtu ambaye ametoa sadaka kwa kificho ya hali ya juu, kwa siri ya hali ya juu. Wa rajulun, na ni mtu ambaye tasaddaqa biyaminihi, ametasaddaq kwa mkono wake wa kulia, fa akhfaha, akaificha kweli kweli sadaka ile, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, kiasi ambacho ameficha, amefanya kuwa ni siri, kiasi ambacho mkono wake wa kushoto haukujua mkono wa kulia imetoa kiasi gani. Kama hao tunao zama hizi? Jawabu ndio tunao, wanaotoa sadaka dhahiri shahiri na kwa siri, na pengine sadaka zao za siri ni nyingi na ni kubwa kuliko hata za dhahiri. Ndugu zangu, katika kukukoteza, kukusisitiza, kukuhimiza katika maisha yako, lazima uamue kwa maslaha yako, kwa faida yako, kwa kheri yako, lazima ujiwekee amali zako ambazo zitakuwa siri baina yako na Mola wako, hata mzazi wako asijue, hata mke wako asijue, hata ndugu zako wasijue, hata watoto wako wasijue, kwani hakika amali za siri zitatubeba kweli kweli, pengine kuliko amali za dhahiri. Katika kitabu cha Tarikhu Dimashq ya al-Imamu Ibn Asakir, juzuu ya 30 ukurasa 322, kutokana an Abi Salih al-Ghafari, kutokana na Abu Salih al-Ghafari anasema anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Sikilizeni Waislamu wa Mtwapa, wama adraka ma Mtwapa. Sikilizeni kisa hichi kizito, kisa kilichothibiti, kisa chenye kusisimua, kisa cha masahaba nambari 1 wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisa cha as-salaf as-salih nambari 1 wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisa kilichotokea baina ya masahaba wawili, wa kwanza Abu Bakar as-Siddiq na wa pili Umar ibn al-Khattab, waziri wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad. Semeni sallallahu alayhi. Si Mtume kasema albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, Bakhili ni yule ambaye anasikia anatajwa mbele yake kisha anauchubua tu, ananyamaza. Sikilizeni kisa cha ajabu sana. Sikilizeni kisa kilichotokea baina ya waziri wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad, khalifa wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad, mkwe wa Bwana Mtume Muhammad, Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq, semeni radhiyallahu anhu, na waziri wa pili wa Bwana Mtume Muhammad, khalifa wa pili wa Bwana Mtume Muhammad, mkwe wa Bwana Mtume Muhammad, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, semeni radhiyallahu anhu. Al-Imamu Ibn Asakir anapokea katika tarikh ya Dimashq mjalladi wa 30 ukurasa 322 kutokana na simulizi za Abu Salih Al-Ghafari, wengine wasema Al-Ghifari, tusishindane kwa matamshi yao. Anasema anna Umara radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah kana yataahadu ajuzan kabiratan amyaa fi ba'di hawashi almadinati min al-layli. Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu alikuwa amejipa kibarua, alijipa kazi maalum ya kumtumikia, kumhudumia, kumpelekea chakula bibi kizee, tena kipofu, nje kidogo ya mjini pale Almadinatul Munawwara, na alikuwa akipenda kumpelekea msaada wake usiku wa manane, hakuna mtu yoyote anayejua. Fayasqi laha wa yaqumu biamriha, akawa Umar kazi yake anamlisha, anamnywesha, anamsafishia kibanda chake, anasimamia mambo yake yote. Siyo bibi yake, nyinyi mnasema nyanya, siyo nyanya wake. Sisi kwetu nyanya ni tomato sosi babu. Kwa hiyo sio nyanya wake, bimaana bibi yake, sio mama yake mzazi, sio mkwe wake, sio anti yake, hana udugu naye, anajitoa kwa ajili ya Allah jalla fi ula, anamsaidia bibi kizee, mama wa Kiislamu, umri wake ni mkubwa, kipofu, ana kibanda kibovu, anaishi nje ya mji. Umar alipogundua kuna bibi huyu, akawa anamwendea kila siku wakati wa kiza, huku anampelekea maji, anampelekea chakula, anasimamia nyumba yake. Fakana idha jaaha wajada. Tahamaki Umar siku moja anaenda kumshughulikia yule bibi, anashangaa bibi nyumba yake inameremeta, nyumba imeshasafishwa, bibi kashachotewa maji, kashapewa chakula, ametandikiwa nyumba, kila kitu kisafi. Umar akachanganyikiwa, ni nani aliyenipiga bao? Nani aliyeni overtake? Nani aliyenishinda kuniwahi kufanya kheri hii? Fajaaha ghaira marratin kay la yusbiqa ilaiha farasadahu Umar faidha huwa Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa ardah alladhi yatiha. Fajaaha ghaira marra. Umar akawa kazi yake sasa anamuinda, anataka kumjua nani, kidume gani, jemedali gani, mwamba gani, mwanaume gani, hodari gani, mcha Mungu gani anayenipiga bao, ananiwahi kumsaidia yule bibi kabla yangu. Umar limempa tabu sana ndugu zangu. Akawa anakuja mara kwa mara ili ajue, mara anakuja taimu hii, kesho anabadilisha time.
Ili aweze kujua ni nani huyu anayempiga bao. Kaila yusbiqa ilaiha, ili yule mtu asiweze kumuwahi tena kwa wakati mwingine. Au unaweza kuileta katika bina lilmajhul ukasema kaila yusbaqa ilaiha, ili asitokee mwingine akamwahi kwa yule bibi akamtumikia na kumsaidia kabla yake. Farasadahu Umar, Umar akamwekea mawindo, akawa anamvizia, anamkalia pahala. Faidha huwa, akimuuliza yule bibi, nani anakuja kukusaidia? Anasema sijui, mimi ni kipofu, sijui. Allahumma salli wa sallim alayhi. Nani bibi nitajie? Anasema kama wewe, sikujui jina, hata wewe hukuniambia nani. Hakusema mimi ndo Umar kidume, mimi ndo nimepelekesha makafiri, mimi zama za mtume nilikuwa mwamba nimepiga. Hakusema, anasema mimi ni mja dhaifu, Muislamu mwenzio, nimekuja kukusaidia. Anasema vile vile mwenzio, hakusema yeye nani. Abu Bakar wakati huo ni khalifatul muslimin, ni khalifa wa Waislamu. Umar akasema hapa bwana, cha kufanya kila siku nije nimuinde, nimvizie, nijue nani kidume gani ananipiga bao kiasi hicho. Fa idha huwa Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu alladhi yatiha. Siku moja Umar Allah kamjalia kabla ya salatu alfajri, saa 10 na kitu alfajiri, usiku wa manane, Umar ameketi pahala anaangalia nyumba ya bibi, mlango wa bibi, anashangaa nyumba kuna mtu anahangaika. Akasema alhamdulillah, leo nimempata. Anapiga deki, anampa chakula, anamnywesha maji, anamsaidia bibi mtu mzima. Anasema sitoki mpaka nimwone. Tahamaki anatoka mlangoni, ni khalifa wa Waislamu aliyempokea kijiti Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu, akiwa ni kiongozi wa Waislamu dunia nzima, ndio anaifanya hiyo kazi. Wa huwa yawma idhin khalifa, tena wakati huo Abu Bakar akiwa khalifa. Umar akajitokeza akasema, anta huwa la amri, ni wewe khalifa wa Mtume Muhammad, ni wewe kiongozi wangu Amirul Mu'minin, ndio unaifanya hivi, unanishinda mimi kiasi hichi. Akasema wallahi ma sabaqtu Aba Bakrin fi shay'in illa sabaqani, wallahi leo napiga salut na sarenda Abu Bakar, sikuwezi, simwezi, sijawahi kushindana naye katika jambo isipokuwa amenishinda. Katika Albidaya wa Nihaya ya Al-Imamu Al-Hafidh Abu Al-Fida Ismail ibn Kathir, juzu ya 9 ukurasa 123. Sikilizeni kisa chengine cha mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi. Al-Imamu Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya anasema anna Ali ibn al-Husayn ibn Ali al-mashhur bi Ali Zain al-Abidin radiyallahu ta'ala anhu wa ardah wa radiyallahu an abihi wa jaddihi wa jaddi jaddihi. Semeni amin. Ali Zainul Abidin, mtoto wa nani? Wa Al-Husayn. Mtoto wa nani? Mjukuu wa Ali ibn Abi Talib. Mjukuu wa nani? Mtoto wa Fatima bintu Rasulillah, mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na yeye alijiwekea amali ya siri baina yake na baina ya Mola wake. Waislamu, sikilizeni vizuri, tega masikio. Namwomba Allah aliyenyanyua mbingu pasi na nguzo, namwomba Allah aliyejiita Arrahmanu ala al-arshi istawa, namwomba Allah aliyesema Arrahmanu allama al-Quran, mimi na wewe atuwezeshe tuwe na amali kemkem za siri, asijue mtu ila yeye Allah na sisi wahusika, na atutakabalie. Tuseme amin.
Aliyu Zainul Abidin, sikilizeni mambo yake makubwa huyo mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Ibn Kathir anasema kana yahmilu akyasa daqiqi ala dhahrihi billayl, alikuwa anachukua ngano, si mnajua ngano, ngano, vyakula mbalimbali usiku anakusanya, anabeba katika mgongo wake mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad. Anachomoka usiku wa manane wakati wa kiza totoro. Fayatufu ala miati baitin min alfuqarai walmasakin, anabeba mzigo wa kugawa nyumba 100. Mifuko ya ngano ya nyumba 100 inabebwa na gari gani? Tani ngapi? Tani ngapi ya kanta? Kenta ngapi? Semeni wafanya biashara haraka haraka, nisaidieni mashekhe, hatujue mambo. Mifuko ya kugawa chakula cha watu cha nyumba 100 inabebwa na gari yenye ukubwa gani? Maximum ngapi? Mtu hapa hakuna matransporter. 7.5, tani 7.5. Haya, Sheikh anasema tani 7.5, mgongo wake ndo tani 7.5. Anabeba mwenyewe, anagawa kila nyumba, anaweka mlangoni, anaondoka zake. Zama zilizobarikiwa, zamanun la walan yauda abada, ni zama ambazo haitojirudia. Weka zama hizi mfuko wa ngano nyumbani kwa mtu, alafu ondoka zako, inapigwa bao pale pale. Uongo jamani? Zama hizi tunalazimika kugonga hodi, kukabidhi. Ukiweka pale ukisema as-salaf as-salih walikuwa wanafanya hivyo, haifiki. Machokora watabeba dakika 0, si ndio? Fayatufu ala mi'ati baitin min alfuqarai walmasakin wa hum la ya'rifuna man alladhi yada'u lahum hadhihi alakyas. Anazunguka katika nyumba 100, kila nyumba anaweka mfuko ambao ndani yake una chakula, una ngano na mambo mengine. Na wao wakifungua milango yao asubuhi wanakutana na ahlul khairi, wamewawekea chakula, wanamshukuru Allah na kuwaombea dua, ili hali hawajui chakula hichi, vyakula hivi anayesambaza katika nyumba 100 Al-Madina Al-Munawwara ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, al-mashhur bi Ali Zainul Abidin. Moja ya masiku sasa, fayatura kaifa arafu anna alladhi kana yajlibu lahum at-ta'ama fi kulli laylatin huwa sayyiduna Ali ibn al-Husayn radiyallahu anhu. Wamejuaje sasa kama yeye ndiye alikuwa akiwapatia? Wallahi ma arafu dhalika illa ba'da mautihi li shay'ain ithnaini. Hawakujua kitambo chote, miaka yote, muda wote hawakujua aliyekuwa ana supply vyakula katika nyumba zao alikuwa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad Ali Zainul Abidin, ila baada ya kufariki kwake, na walijua kwa alama mbili tu. Alama ya kwanza, faqdu hadhihi almusaada, baada ya kufariki tu msaada umekata. Mwenye akili anajua mbona hatupati tena, leo kafa fulani, siku ya pili, ya tatu, ya nne, wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, msaada umestop. Kwa haraka haraka akili yako inakwambia nani? Wenyewe walikuwa wakisema ma faqidna sadaqata sirri illa ba'dama faqidna Ali ibn al-Husayn, Ali Zainul Abidin. Hatujakosa kupata sadaka za siri, vyakula vya siri Mpaka tulipomkosa Aliyu ibn al-Husayn ibn Ali Zainul Abidin. Kwa cha kwanza kilichowapa wasiwasi, huenda akawa yeye chakula kimefanya nini? Mrija umekata, Watanzania wanasema mrija umekata. Jambo la pili, lamma wa fi athnai ghuslihi, mtu akifa katika haki nne za Muislamu, akifa si anakoshwa? Sio mwili wake unafanya nini? Unakoshwa. Wakati anakoshwa, alghassalu, alghasalatu walghassalun, wale wanaokosha maiti wameshangaa, mgongo wake una donda sugu. Una nini? Una donda sugu. Ni kijana handsome, HB, ni handsome boy, lakini wameshangaa huko mgongoni hapatamaniki, ni vidonda vitupu. Wakawa wanajiuliza, wanasema ma arifnahu qad ishtaghala hammala, hatujawahi kusikia wala kujua kwamba alikuwa mbeba mizigo. Sote tunajua kazi yake ilikuwa si kubeba mizigo, sio kubeba mzigo. Vipi, mbona mgongo wake una vidonda vya sugu kabisa visivyopona? Pale ndipo walipojua ya kuwa Aliyu Zainul Abidin ndiye aliyekuwa akisaidia majumba 100 ya maskini na fukara wa Kiislamu, akiwapelekea chakula, tena anabeba kwa mgongo wake. Takbir! Allahu akbar! Hili pia ndugu zangu liwe sababu la kukusaidia mimi na wewe. Kisa hichi pia pamoja na Imamu Ibn Kathir amekitaja katika Albidaya wa Nihaya, lakini nenda kaangalie katika Hulyatul Awliyai cha al-Imam Abu Naim juzuu ya 3 kurasa 135, kisa cha Aliyu Zainul Abidin, namna alivyokuwa akifanya mambo makubwa na alivyokuwa ana ibada ya siri baina yake na baina ya Mola wake. Katika Hulyatul Awliya vile vile wa Tabaqatul Asfiya cha al-Imamu Abu Naim al-Asfahani juzu ya pili kurasa 347, anna Muhammad ibn Wasi' rahimahullah hadathana an ahwali salihin fi zamanihi. Muhammad ibn Wasi' katika wema waliopita, Allah amrahamu, anatuhadithia hali mbalimbali ya wema waliopita katika zama zake, as-salafu salih. Fayaqulu, anatuambia laqad adraktu rijalan yakunu ra'suhu ma'a ra'si imra'atihi ala wisadatin wahidatin qad balla ma tahta khaddihi min dumu'ihi la tash'uru bihi imra'atuhu. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. As-salaf as-salih, kullu khairin min ittiba'i as-salaf wa kullu sharrin min ittiba'i al-khalaf. Kheri zote hupatikana kwa kufata wema waliopita, na shari zote hupatikana kwa kufata hao ambao wamekuja baada yao, ambao si katika wema waliopita. Suali, sisi tunaojiita tunafata as-salaf as-salih, tukoje na as-salaf as-salih katika masala mazima ya al-ibadat, at-ta'at, at-taqarrub ila ar-Rahman alladhi 'allama al-Quran? Hebu angalia mwanawachuoni huyu anasema, nimekutana na wanaume, nimekutana na vidume, nimekutana na majemedali katika wema waliopita. Mmoja wao analala na mke wake katika mto, mke kaweka kichwa hapa, yeye kaweka kichwa hapa, yeye na mke wake wanalalia mto, changamka, wanalalia mto, wanalalia mto mmoja.
Amegeuka upande wa pili, anafanya istihdhar, anakumbuka aya ya Quran, anakumbuka ayatu Rahman, anakumbuka, anafanya tadabbur, anafanya mazingatio kwa khalqullah, maumbaji ya Allah. Machozi yanamtoka mke wake upande wa pili, hajui kama mume wake analia. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe, na simu utapiga nini, Sheikh Rishadi nini, nani kafa? Kuna aya nimeisoma imeniliza sana. Si ubaki na Mola wako, kwa lazima shekhe ajue? Anasema nimekutana na wanaume bwana, nimekutana na vidume. Mtu kichwa chake na cha mke wake kimelala katika mto mmoja, upande wa pili kaegemea, analia kwa khushu' na khudu', kwa kufanya tadabbur, mazingatio. Analia na mke wake hajui. Allahu akbar, Allahu akbar. Tena mto unaroa ndugu zangu kwa machozi yake na mke wake hajui. Katika wema waliopita, akiwa katika darsa, darsa imemgusa, hadithi imemgusa, aya imemgusa, analia. Mwenzake akimuuliza vipi, anasema ma ashadda zukam, anajifanya anazuga. Anafanya nini? Kuzuga mnajua eh? Anazuga, anasema ma ashadda zukam, anatoa kitambaa chake, ma ashadda zukam, mafua yananisumbua. Kumbe analia, aya imemgusa, hadithi imemgusa, hataki mtu ajue kama analia kwa ajili ya Allah. Hao ndio wema waliopita. Katika wema waliopita wenyewe wanasema tunakuwa katika viwanja vya jihad pamoja na Bwana Mtume pamoja na wengine katika wema waliopita. Mtu anachukua kilemba chake, kilemba anakichukua, anajifunga hapa niqab asionekane. Anasema tunapigana, tunamaliza, tunarudi. Hajui nani kashiriki vita vya jihad, nani hakushiriki. Tunakuja kujua kumbe ala, kumbe ni Sheikh Rishadi. Baada ya kudondoka akauawa. Tukimfunua la ilaha illa Allah, Sheikh letu bwana, kumbe tulikuwa tunashiriki naye. Sisi aka wazee wa misifa, aka wazee wa misifa, tunapenda sifa na hakuna ajuaye nani anapenda sifa, nani hapendi sifa, nani anakusudia riaa, nani hakusudii riaa, nani anakusudia kutafuta umaarufu, nani hakusudii. Hakuna ajuaye ila yule aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Inna Allaha, aya inasemaje? Anasema ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur. Allah ndo anajua khiana ya macho na anajua yaliyojificha katika moyo. Mimi na wewe si kazi yetu kuhukumu watu. Sheikh Rishad anatafuta sifa, Sheikh Bahero anakusudia kupata umaarufu, Sheikh fulani hii kasema ili anataka sifa. Utawakosea watu na watakula thawabu zako siku ya Kiyama. Mwachie na yule anayejua senta yake, moyo wake unakusudiaje, na atalipwa na Allah jalla fi'ula. Naam, naam, ndugu zangu, ikiwa hili halitoshi basi sikiliza kisa hichi cha ajabu vile vile, kisa cha ajabu. Wasma ila hadhihi alqissati alajibati allati dhakaraha Ibn al-Jawzi fi Safwati as-Safwa. Sikiliza kisa hichi cha ajabu. Sheikh Richard ameniaga, anatoka anaenda kuongeza mke wa pili. Jamani, hii ni jokes eh? Msije mkamtafutia balaa leo kafungiwa nyumba akaambiwa nenda huko huko. Nishasikia Sheikh Kishki kasema anaenda kuozesha, yeye ni kadhi. Sikiliza, Al-Imamu Ibn al-Jauzi ananukuu kisa hichi, katazame katika kitabu cha Safwatu Safwa juzuu ya 3 kurasa wa 300. Anna Dauda ibn Abi Hind rahimahullahu ta'ala, ya kwamba Daud ibn Abi Hind Allah amrahamu, kana yasumu 40 sanatan la ya'lamu bihi ahluhu. Mwana wa chuoni moja katika wema waliopita anaitwa Daud ibn Abi Hind, Allah amrahamu, alikuwa akifunga miaka 40 funga za sunna, mke wake hajui kama mume wake anafunga. Kana lahu dukkanan au kana lahu dukkanun, alikuwa ana duka. Kana lahu dukkan, alikuwa na duka lake. Ya'khudhu ta'amahu fi sabahi fayatasaddaqu bihi. Si wewe ukiwa una duka leo waifu wako anakuletea chakula dukani, sio? Yeye anachukua chakula chake cha asubuhi, cha mchana, ili hali kafunga, hamwambii mke wake amefunga. Kisha akifika dukani anatoa sadaka, mke wake hajui kama mume wake haja kama kafunga. Sikiliza sasa kisa cha ajabu hicho. Fa idha jaa alghadau, lanchi ikifika, mkewe kampelekea lanchi, akhadha, amechukua chakula chake cha mchana, fatasaddaqa bih, anakitoa tena sadaka. Fa idha jaa alishau, isha ikiingia, taasha maa ahlihi, anafuturu taimu ya isha na mke wake. Akishafungua kinywa, kanywa maji dukani, hana chakula, mke wake hawezi kumletea, hajui kama kafunga, anakwenda usiku baada al-isha ndo anakula. Fa idha jaa al-ishau taasha maa ahlihi 40 sanatan wa hum la yadruna bisiyamihi, anakula chakula cha usiku na mke wake, ili hali chakula cha asubuhi kakitoa sadaka, cha mchana kakitoa sadaka. Anafunga funga za sunna miaka 40, mke wake hajui kama mume wake anafunga miaka 40. Wamejuaje sasa shekhe? Si wale dukani ambao wanafanya kazi naye na wale maskini aliyokuwa akiwapa chakula ndio ametoa report kwamba alikuwa akifunga miaka yote, hata mke wake akashangaa sana. Walidhalik akhraja al-Imamu Abu Ya'la fi al-Musnad, Al-Imamu Abu Ya'la anapokea katika musnad yake anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, salatu ar-rajuli tatawwuan haythu la yarahu an-nasu ta'dilu salatahu ala a'yuni an-nasi 25. Sala za sunna anazoswali mtu peke yake faragha, private, usiku wa manane kajifungia pahala, swala anazoswali mtu za sunna peke yake, mbali na macho ya watu, swala hiyo mbele ya Allah ni sawa na swala 25. Swala moja Allah anampatia thawabu kana kwamba ameswali swala 25. Alkhabi'atu salihatu tijaratun rabiha, amali yako ya siri, amali yako njema ya siri, hakika na bila ya shaka ni biashara isiyodorora, biashara isiyojua hasara, biashara yenye faida kem kem, faida kede kede, faida kwa asilimia zote. Sikiliza Allah anasemaje katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 271. Allah jalla fi ula ametaja namna kuu mbili ya kutoa sadaka na zote zinakubalika kwa ushahidi wa aya ya Qur'an, aya nambari 271 Al-Baqara. Allah anasema, in tubdu as-sadaqati fani'imma hi.
Wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairun lakum. Subhanallah. In tubdu sadaqati fani'imma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairun lakum. Ikiwa mtatoa sadaka wazi wazi, dhahiri shahiri, kwa malengo ya kuhamasisha na wengine wazinduke, waamke, na wao watoe sadaka, wasaidie jamii yao, fani'imma hi, kufanya hivyo ni neema kubwa. Wa in tukhfuha, na mkisema muitoe kwa siri, muifiche, watutuha alfuqaraa, na mkawapa mafukara maskini kwa siri kabisa, asione mtu, fahuwa khairun lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu. Njia ya kwanza ya kutoa sadaka waziwazi, hadharani, dhahiri shahiri, in tubdu sadaqati fani'imma hi, ikiwa mtaweka wazi sadaka zenu mkatoa hadharani, dhahiri shahiri, wazi kabisa, mchana kweupe, nia zenu anajua Allah, mnafanya hivyo kwa ajili ya Allah, lakini muhimize na wengine. Mabakhili, mavyuma standardi, wale mabakhili ambao ni vyuma. Kuna Waislamu ni vyuma, chuma standardi, mkono wake kama birika la maji, hajui kutoa. Ikiwa mtatoa sadaka wazi wazi, dhahiri shahiri, bayana kabisa, hadharani, kwa sharti mnamkusudia Allah, nia zenu ni safi, lakini pia lengo lenu kuhimiza wengine na wao wazinduke, watoe sadaka wazi wazi. Kufanya hivyo ni neema. Kufanya hivyo ni neema. Qur'an haijakataza kusaidia wazi. Walidhalika Al-Baqara hiyo hiyo nimesema, alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya falahum ajruhum, alafu falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wanaotoa mali zao usiku na mchana, siri na dhahiri, malipo yao yapo kwa Mola wao mlezi, na hawatokuwa na hofu siku hiyo na hawatokuwa na huzuni. Qur'an imeruhusu kutoa waziwazi kwa malengo gani? Malengo gani? Semeni basi. Kwa nia gani? Kwa ajili ya Allah na kuhimiza, sio? Lakini Qur'an imesema wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqaraa fahuwa khairun lakum, na mkizitoa sadaka zenu kwa siri, mkazificha, mkawasaidia mafukara kwa siri, hilo ni kheri kwenu. Kwa hiyo njia zote mbili zafaa, hazifai? Zafaa. Ukiona hapa yafaa kutoa wazi ili kuhimiza, kuwazindua, kuwaamsha waliolala, fanya. Muda wa kuwa nia yako anaijua nani? Allah. Na ukitoa kwa ajili ya misifa na riaa, uzungumzwe na watu, mashallah alayhi bwana, mtoaji bwana, na pesa bwana, itakula kwako. Mali yako umetoa pangu pakavutia mchuzi, hautopata thawabu hata sumni. Sasa hakuna mwenye akili ambaye anatoa mali yake na asitarajie nini? Malipo. Na mkitoa kwa siri mkawapa mafukara, hilo ni kheri kwenu. Jaa fi sahih al-jami' min hadith ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wardah. Katika sahih al-jami' imekuja hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud. Katazame katika sahih al-jami' kwa nambari 3766, Anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, sadaqatu sirri tutfiu ghadaba rabbi, sadaka ya siri, sadaka ya siri, sadaka ya kificho huzima ghadhabu ya Mola. Walidhalika Abdullah ibn al-Mubarak, katika wale wema waliopita, kama alivyotangulia kusema, alikuwa akipigana katika vita mbalimbali vya kisheria, lakini kana yadau lithama ala wajhihi inda alqitali lialla yu'raf, alikuwa akiziba uso wake ili asijulikane. Msikilize Muhammad ibn al-Wasi' anasema nini katika wema waliopita? Anasema, man aslaha sariratahu aslaha Allahu ala niyatihi, man aslaha sariratahu aslaha Allahu ala niyatahu, atakayetengeneza siri zake, atakayetengeneza amali zake za siri, Allah atamtengenezea amali zake za dhahiri. Waman aslaha akhiratahu aslaha Allahu lahu dunya, atakayeitengeneza akhira yake Allah atamtengenezea dunia yake. Kisha akasema, waman aslaha ma bainahu wa baina Allah, na atakayetengeneza yale yaliyomo yaliyokuwepo baina yake na baina ya Allah, aslaha Allahu ma bainahu wa baina nnas, Allah atamtengenezea yale yaliyokuwepo, Allah atamtengenezea yale yaliyokuwepo baina yake na baina ya watu. Katika Sahihu Muslim, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikiwa mwishoni kabisa mwa darsa yangu ya leo, Bwana Mtume anasema, inna Allaha yuhibbu al-abda at-taqiyya al-ghaniyya al-khafiyya, Allah anampenda mja mwenye sifa kuu zifuatazo. Allah anampenda mja mwenye sifa kuu tatu. Anampenda mja ambaye ni mcha Mungu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, alghaniya, anampenda mja ambaye anatosheka. Tosheka na alichokupa Allah. Irda bima qasama Allahu laka takun min aghna annas, ridhika na alichokupa Allah, utakuwa tajiri mkubwa kuliko watu wote. Kwa inna Allaha yuhibbu al-abda al-ghani al-abda at-taqiyya al-ghaniyya al-khafiyya, hakika ya Allah anampenda mja mwenye sifa kuu tatu, mja ambaye ni mcha Mungu, na mja ambaye anatosheka na alichopewa na Allah, na mja mwenye kuficha ficha amali zake. Katika Musnad ya al-Imamu Ahmad, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kututahadharisha na gonjwa la riya akasema, in akhwaf ma akhafu alaykum shirka al-asghar, hakika ninachokihofia zaidi juu yenu, kinachonihofisha na kinachonihofisha zaidi juu yenu shirki ndogo. Qalu wama shirku al-asgharu ya Rasul Allah, wakasema ewe mtume wa Allah, shirki ndogo ni nini? Akasema arriya, riya, kufanya jambo ili uonekane, kufanya jambo ili usikike. Nani anajua kiumbe gani wa Allah amefanya kwa ajili ya Allah na nani kafanya kwa ajili ya kupata umaarufu na shuhra na sifa na riya na sum'a? Nani anajua? Yuko nani anajua? Hakuna anayejua. Lakini wapo katika Waislamu wanahukumu wenzao. Wakimwona mtu katoa sadaka wazi, ria hiyo, tena ria hiyo, hiyo ria ipo hiyo, inaitwa ria.
Ria sio ria hii, unapeleka wapi? Unaendesha bana roli bwana. Ria, ria hiyo. Haya, toa ushahidi kama ria. Bwana Mtume katika hadithi ya Usama ibn Zaid alisema ashaqaqta qalba, umeupasua moyo wake, umeupasua moyo wake. Umejuaje kama katoa kwa ria? Si kazi yako, nani anaijua? Ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi as-sudur. Allah pekee ndiye anayejua khiana ya jicho na anajua yaliyomo katika moyo. Muombe ndugu yako akifanya dhahiri shahiri, mwambie ya Rab, tumekatazwa kudhaniana vibaya, mruzuku ikhlas, mjalie afanye kwa ajili yako na afanye kwa ajili ya kuhimiza watu. Usimhukumu watu. Kuna watu wanayo kabisa judgment mikononi na wana ile ya mahakamani, naitwaje ile ya kugongea mahakama ya tap hukumu miaka 30, naitwaje ile? Nyundo. Kuna watu wameshika nyundo za mahakamani tap, mzee wa ria huyo, mzee wa hivi huyo. Ashaqaqta qalbah, umeupasua moyo wake, umeingia undani wake ukajua kwamba anafanya kwa ajili ya riaa, kwa ajili ya sifa. Utaenda kujibu siku ya Kiyama kwa dhana zako mbaya kwa Waislamu wenzio. Mimi na wewe sio kazi yetu, hiyo ni kazi yake Allah. Na kwa kuwa siku zote anayefanya anatarajia malipo kutoka kwa nani? Na mlipaji ni nani? Kama anafanya ria imekula kwake, hatolipwa na Allah. Ila wewe chunga ulimi wako usije ukamtuhumu mtu siku ya Kiyama akachukua thawabu zako. Katika watu watano watakaonyang'anywa thawabu siku ya Kiyama, watano wa mwisho, waqadhafa hadha, mtu anayewazulia uongo watu, anayewasingizia watu ili hali hana uhakika. Juu yetu kukumbushana kufanya amali za siri. Ikitokea ukalazimika kufanya dhahiri, itakase nia yako, fanya kwa ajili ya Allah, fanya ikhlas, ufanye kwa nia ya kutaka kuhimiza wengine, na usifanye ili upewe misifa. Ukifanya ili upewe misifa, itakula kwako, utapoteza mali yako, thawabu hautopata, na huenda akhera ukaingia motoni, waliyadhu billah. Kisha Allah, sikiliza Allah anasemaje. Bwana Mtume alipoulizwa shirki ndogo ni ipi, shirki ndogo ni nini, akasema arriyau, ni riya. Akasema yaqulu Allahu azza wa jalla yawma alqiyama, Allah siku ya Kiyama atasema, idha juzia annasu bi'amalihim, watu watakapolipwa, kila mmoja atakapolipwa malipo yake. Allah, wale watu wa ria waliokuwa wanatoa kwa ajili ya kiki, kwa ajili ya sifa, kwa ajili ya kutaka kutajwa, wapate majina, wasifiwe, wapongezwe, atawaambia idhhabu, nendeni, ila alladhina kuntum turauna fi dunya, nendeni mkachukue thawabu zenu kwa wale ambao mlikuwa mkifanya kwa ajili yao ili wapate kuwasifia. Fandhuru, atawaambia tazameni, nendeni kwa wale mliokuwa mkiwafanyia duniani wawasifie, na kwa sababu mlichokipata mlichokitaka mmekipata, mmesifiwa sana. Fandhuru, nendeni mkatazame, hal tajiduna indahum jazaa, je, mtapata malipo kutoka kwao? Media, waandishi wa habari, sifa, viongozi wa serikali, huyu mfanya biashara bwana anaisaidia mpaka serikali, anasaidia jamii, anafanya kadha wa kadha. Kama alikuwa hafanyi kwa ajili ya Allah, Allah anamwambia leo huna malipo kwangu, nenda kwa wale uliokuwa ukiwafanyia, kama watakulipa malipo. Kwa kumalizia, ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akizungumzia ihsan, anasema al-ihsanu, ihsan an ta'budu Allaha, malizia, kaannaka tarahu. Ihsan katika ibada ni muraqabatu Allahi ta'ala fil ibada, ni kumwabudia Allah kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa humuoni, Fa innahu yaraka, basi ukae ukifahamu hakika yake anakuona. Tujitahidi ndugu zangu kujiwekea amali mbalimbali za siri baina yetu na baina ya Mola wetu. Hata qiyamul layl jitahidi, hata mke wako asijue anakoroma saa 8 usiku wakati mwingine, kile usimwache akakoroma kila siku, siku nyingine mwamshe. Kuna amali zako zile asijue mtu yoyote. Umesafiri na mtu unachomoka, unamwacha peke yake, unaenda kujificha, hajui kama unaamka qiyamul layl. Man istata'a minkum an yakuna lahu khabi'atun au khab'un falyaf'al, anayeweza miongoni mwenu akawa ana amali yake ya siri baina yake na baina ya Mola wake, na afanye hivyo. Pamoja na hayo, ukilazimika kufanya jambo la kheri wazi wazi, takasa nia yako, mkusudie Allah. Wanadamu usiwatazame, wanadamu hawaridhiki. Muda wa kuwa Qur'an imeruhusu kutoa usiku na mchana kwa siri na kwa dhahiri, lakini jitahidi yale ya siri yawe mengi kuliko yale ya dhahiri. Pale nilipopatia ni taufiki ya Rahman, na pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia ni mapungufu ya kibinadamu. Niseme subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Kwa kuwa tulikotoka ni mbali na Mtwapa nayo ni mbali, ningeomba kila mtu walau atoe salamu, na kama ana taaliq atie taaliq katika watu nilioongozana nao. Kulani kwangu yuko mwanangu, si mnamwona mtoto wangu huyu, mtoto wa mkubwa wangu, kaka yangu, mtoto wake anaitwa Abdallah al-Ahdali, na mimi naitwa Nuruddin al-Ahdali, lakini watu hawajui Ahdali, wanajua Kishki, si ndio hivyo eh? Nimpe asalimie Waislamu wa Mtwapa. Msikiti huu kiongozi wake ni ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Rishad, Allah muhifadhi. Lau asingelikuwa ana ndoa asingetuacha. Toa salamu kisha neno moja, alafu niwape na wengine. Baada ya hapo tuqimu na tuswali inshallah. Bismillah. Bismillah. Au shike mkononi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah, salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Barik ala Muhammad wa ala Muhammad barakta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi afdalus salam wa atammu taslim wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza niwaombe idhni na msamaha mashekhe zangu mbele yenu hapa na mbele yangu kuzungumza mbele yao. Ama maudhu ambaye ameichagua shekhe ni maudhu ambayo zinaitakasa nafsi, na maudhu ya shekhe aliyozungumzia yote hurudi katika jambo moja, al-ikhlas, Kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wako. Matendo yoyote ambayo utayafanya haikubaliki isipokuwa kwa masharti mawili: al-ikhlasu ma'a al-mutabaa, umtakase Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kisha iwe imewafikiana na sunna na hadi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana wanazuoni Imam Shafi'i, Ishaq ibn Rahuya, wengine wote, Ahmad ibn Hanbal, wanasema usuli ya Uislamu imerudi katika hadithi mbili, wengine wakasema tatu. Mbili ambayo innamal a'malu binniyat katika mlango wa ikhlas, na hadithi ya Aisha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, imerudi katika masala ya mutabaa na muwafaqati nabii sallallahu alayhi wasallam. Ukishakuwa na ikhlas ndio itakuja jambo la khabia, kuwa na siri baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Kutaja mahala pawili kwenye Qur'an, Allah anataja, anasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Wanalisha vyakula, wanawapa maskini, mayatima na mateka, hali ya kuwa wao wanayapenda haya chakula, wanahitaji, lakini wanatoa. Wanatoa kwa ajili gani? Kwa ajili ya trending au kwa ajili ya views? Allah anasema, wanasema innama nut'imukum liwajhi llah, tunamkusudia Allah katika kuwalisha katika matendo yetu, matendo haya. La nuridu, hatutaki malipo kwenu wala shukrani. Yote hii imewapelekea kuwa na ikhlas, kumkusudia Allah. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanahofia siku watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, nyuso zote zinakuwa ni abus tena qamtarira, ashad hala. Kisha baada ya wao kuwa na ikhlas kwa Mola wao, Mwenyezi Mungu anasema fajazahum bima sabaru jannatan wa harira, akawalipa kwa subra yao pepo pamoja na mavazi ya hariri. Allah tujalie tuwe miongoni mwa watu peponi. Kumalizia ya mwisho, Fudail ibn Iyad amefariki mwaka 187 Hijri. Ametaja al-Imam Jamaluddin al-Mizzi kwenye kitabu chake Tahdhib al-Kamal fi Asma' ar-Rijal. Fudail ibn Iyad alikuwa na mwanaye anamsumbua, amejaribu kumlea katika misingi ya dini, imeshindikana. Mtoto mtundu, katumia uslubu ya kibinadamu yote, hali ya kuwa moyo wake una ikhlas, anataka mwanaye anyoke katika njia iliyokuwa sahihi. Hali ya kuwa Fudail ibn Iyad luqiba bi'abid al-haramain, alikuwa ni zahid, abid, faqih, cha Mungu. Mwishoni akamlilia Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Allah, laqad ijtahadtu fi tarbiyati ibni Ali, mtoto wake anaitwa Ali, lakini nimeshindwa, mlee badala yangu Mwenyezi Mungu. Huyu Ali akaja akawa ni abid zahid, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu kushinda hata baba yake. Ndiyo tarjama yake. Wanasema Abu Bakar ibn Ayyash tabi'i anasema siku nimesali nyuma ya Fudail ibn Iyad, akasoma la tarawunna aljahim, mtaiona. Mungu anaapa, wallahi mtaiona jahannam siku ya mwisho. Muumini, kafiri, wote wataiona jahannam. Ali ibn Fudail ibn Iyad akaanguka kwa hofu. Salatu al-maghrib hakuamka isipokuwa thuluthi ya mwisho ya usiku, kwa sababu Fudail ibn Iyad alikuwa na ikhlas, alikuwa na khabia. Mwenyezi Mungu atujalie ikhlas katika matendo yetu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Haya, kwa ruhusa ya imamu na kamati na uongozi, mimi ndio mwenyeji wangu nishakuwa sasa Napeleka tena kulia kwa kijana wetu Sheikh Abdul Khaliq, miongoni mwa vijana wetu madai chipukizi, atoe salamu na yeye. Unajua mimi napenda kuwa support vijana hao, na ni kijana mzuri, ana akhlaq nzuri, mtu wa Qur'an.
Kwa hiyo wacha na nimpe maiki awasalimie, muwajue madai zenu wa sasa na wa baadaye.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ahibati fillah, kwa majina naitwa Abdul Khaliq, na wallahi alhamdu wal minna, mengi ameyazungumza Sheikh na ndugu yangu Sheikh Abdullah akazungumza pia vizuri. Mimi nikiongeza itakuwa tu wapishi wakiwa wengi kufanyika nini? Waharibu mchuzi, sio? Basi mimi yangu ni kuwasalimia na narudisha maiki kwa shekhe wangu mpendwa Sheikh Nuruddin. Wajazakumullah khair.
Allah ibarik fik wa jazakallah khair. Sasa naomba Sheikh Somo mpe Sheikh Ali Bahero atusalimie. Baada ya hapo mpe shekhe wetu mgeni wetu kutoka Burundi Sheikh Abdul Jabbar. Mpe Sheikh Bahero sasa.
طيب, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhakika ni kwa kuwa mada aliyoishika al-akh ni mada yenye pembe nyingi na pande nyingi sana. Yaani ni mada ambayo hata kama ni kuamuliwa kesha, hii mada haiishi kwa utamu wake. Na alivyoizungumza, ameizungumza kiumaridadi sana kwa kiasi ambacho ilikuwa haifai kuguswa. Sote tustafidi tu. Lakini imeonyesha unyenyekevu wake wa kielimu. Unyenyekevu wa kielimu ni kukubali ya kuwa namna nitakavyozungumza mimi mwanadamu, alkamalul mutlaq lillahi tabaraka wa taala. Hii imenipa funzo la unyenyekevu, na hufaa maduati wawe na kiwango cha unyenyekevu katika elimu waliopewa na Mungu. Sasa pia sitaki kufanywe marefu baada ya faida tuliyoipata. Mimi nimesoma kwake na nyinyi nina hakika mumesoma mengi kwake. Billahi alayki. Maana siwezi kusema ya kuwa sina wasiwasi, yote aliyoyasoma na yajua. Hasha wakala. Hiyo itakuwa ni hatari, au sio? Hatari. Lakini nimesoma kwake, nimesoma nikati nyingi sana. Nataka moja tu kulingamana ni kipindi kimeenda sana. Kumbe sisi si wa kuishi na wasiwasi katika ulimwengu huu. Si wa kuishi, ni wasiwasi tu twajitia sisi wenyewe. Kivipi? Twajitia wasiwasi kwa kuhukumiwa na watu. Shekhe ametutoa wasiwasi, kwa nini tujitie wasiwasi? Wewe, nani anayekujua wewe zaidi tukimtoa Mungu zaidi yako wewe mwenyewe? Si wewe mwenyewe wajijua zaidi kuliko mimi ninavyokujua, na Mungu akujua zaidi wewe kuliko unavyojijua. Sasa ikiwa mimi najijua nilifanyalo nalijua mimi. Wewe ukinihukumu umenihukumu tu, au vipi hapo jamani?
Unipi tabu.
Ha?
Unipi tabu.
Hunipi tabu kwa nini? Angali nakwambia, sikiliza mwenecho. Kwa nini mimi nkose usingizi kwa umenihukumu na nanijua ndilo lifanya? Siri niliyoifanya, siri ni ya mtu na Mola wake. Siri ni ya mtu na yeye Mola ndiye mkachi wa mtu na moyo wake. Lakini sisi tunataka kumhukumu mtu mpaka kitu alichokificha. Wafikiri hivi Mungu alikuwa hana mpango kutukua kipande cha moyo kukificha, pua akaiweka dhahiri kwa kuonekana kila mtu? Au vipi hapo jamani? Pua kaiweka huiona sote, ikiwa ndefu ikiwa na upanga shauri yako. Mashikio huyaona ikiwa na spika za msikiti huu ikiwa nini shauri yako. Miguu twaiona.
Ila kipande cha moyo akakificha. Siri yake nini? Ni kwa kuwa kwenye kifaa hiki mimi ninachokichungilia, wewe namna utakavyokuhukumu huwezi. Niwape mfano kwenye mengi, takapa mfano mmoja tu. Mtu international wa kuvuta bangi, huvuta bangi na huuza bangi, ni mkubwa wa biashara ya bangi. Mara siku hiyo baada salat, yani ikiadhiniwa maghrib, ukamwona uko laini ya kwanza tena na jinzi lile lile la mpasuko pasuko, magoti huonekana, mapaja huonekana, uko hapo hapo. Wallahi kinjuavo kulingamana na wakati tulionao, zitatoka hukumu hapo hapo. Macho yote yatawekwa kwake, na wengine watasema baada ya miangaza ya taa hizi naona mwangaza umezidi, kumbe wewe lile shere la kikwetu. Manake kama kumwambia nawe pia leo umeingia msikitini, tutakuangalia tendelea, ama umekuja kutusalimia tu. Na mtu huyo uliomwambia bado stimu hazijatatuka tatuka hivyo, aweza moja kwa moja kwambia ala, kwa hivyo ni utukivu nyinyi kuniona nimeingia msikitini, kaeni na msikiti wenu. Tumevuta tumekimbiza. Moja sipo nitakapo mimi ni kwa kuwa mbali ya bangi zake, lakini hukujua wewe ni maamuzi gani yalompa yeye ajiamulie sasa nenda msikitini. Hujui wewe, ajua nani? Mbona mimi na bangi zake leo huingia msikitini? Wewe utafanya sherehe zako hizi za 2025, sherehe lingi kwa Waislamu, lakini kumbe maamuzi yaliyoyatukua ni maamuzi anayojua Mungu kuwata maskani, japo stimu hazijatatuka, ikawa kuinua mguu wake Mungu humuinua daraja, akiweka mguu Mungu humuondolea dhambi na mijinzi yake akuraruka raruka. Akija msikitini akitoka kayaumin waladathu ummu. Tusihukumianeni. Sitaki kunena mengi nikaharibu, na nina mengi yaache hapo. Ni hata mimi na siri yangu, sawa sawa. Ikiwa nimeingia msikitini usiniambie kwamba la nawe pia huswali. Mimi ikiwa nimeamua kuswali hukuudhi jambo gani we? Hivi wewe huudhika kwa mimi? Basi ni hatari ya kuishi tena. Niache mimi na siri yangu. Kama nina msimamo, niache msimamo wangu na Mungu wangu. Kama naunga, muache mimi na Mungu wake naunga. Kama napinga, Mungu ndiye anajua kuwa anapinga. Kile kizee kimoja anakwambia alotoka kumwambia mtu, iko katika ile, yani kuna kile jibalu dhunubi wa sailul ghufran, kuna shifau ruhi lilkalbi saqimi wal majruh, vitabu hivi vya kuregesha wale watu wenye kurudi kwa Mungu. Kiko kizee kimoja hakubakisha kwa dhambi, kizee mpaka akawa kutembea kwake hutembea kwa gongo. Haya, niambie, mtu afanye dhambi mpaka hawezi tena kwenda, huenda kwa kuikokocha kokocha. Lakini siku hiyo angalia, akasema nataka kwenda kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka kwenda kumuona nani? Mimi niko hapo hapa, tusihukumianeni, tusafirini, tutapata bandari. Huko kwenye bandari ndio utajua kwamba kuwa chombo chako kilikuwa kikitembea ama chombo chako kilikuwa kikivuja. Mwate Mungu hukumu. Ule mzee alipotoka, kumbe kutoka kwake mbingu zinamvunika ya kwamba yuwatoka kwa nia mzuri. Basi ataka kwenda kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbe ataka kwenda kumuuliza, sikubakisha dhambi nilizozifanya, hivi mimi nitasamehewa? Waletwa ujumbe kwa Mtume, yule hajafika nyumbani kwa Mtume, akamwambia kuna mzee yuwaja wasiwasi wasiwasi katika dhambi zake, lakini naijua lililontoa. Akija mpe taarifa kama siku aliyozaliwa leo hana dhambi. Alipoenda akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi sikubakisha, sina haja kukuhesabia, lakini nitasamehewa dhambi? Mtume amwambia la, rudi, taarifa ishakuja, huna dhambi zozote. Ambaye mtu nzima huo kama alipata vana fatwa wa 2025 angalimwambia salala, kuanzia kubalighi mpaka sasa takatoba, na hapa kulipobaki maliza, tusiharibianeni.
Sheikh, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah, sala na salama zimwendee mpenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama alivyosema shekhe, mimi naitwa Abdul Jabbar kutoka Bujumbura, Burundi. Kwa kweli mimi sina mengi yamezungumzwa hapa, naona kwamba viungo vyote vimeenea. Nilikuwa nawaza wataniachia ingalao limawe, nikutana na limao na lenyewe limewekwa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukuru Waislamu kwa niaba yetu na jibu swali. Sheikh Mama, shukuru kwa niaba. Bye bye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, amma ba'd. Walillahi alhamd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumaliza muhadhara wetu kwa uzuri na kwa amani. Tutatoa shukrani kama alivyoeleza Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma iliyo ndefu. Mtume alayhi salatu wassalam asema, waman sanaa ilaykum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu, atakayewafanyia wema basi mlipeni, na ikiwa hamna cha kumlipa basi muombeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka muone mumemlipa mtu huyo. Sisi tunawaombea ndugu zetu waliotutembelea, Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kwa kile walichokitanguliza, awekee katika mizani ya hasanati zao siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe nao katika pepo yake, ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.